Mwanamke mmoja aitwaye Nas Aman amefikishwa mahakamani nchini Kenya kwa tuhuma za kumwibia Sylvester Mwangi ambaye alimkaribisha nyumbani kwake jijini Nairobi kama rafiki wa kawaida. Nasi anasema hakuiba bali alipewa vitu na Mwangi kwa kuwa ni wapenzi. Nasi anadaiwa kuiba TV, sabufa, mtungi wa gesi, viatu, nguo na kadhalika. Nanukuu, Nasi alimpigia Mwangi na kumwambia anasafiri kutoka Nyahururu kwenda Nairobi na kumwomba ampe hifadhi nyumbani, ana pa kufikia, na alidai gari lake alilokuwa anatumia liliazimwa na rafiki yake. Mwanaume alimkaribisha nyumbani, aliondoka asubuhi akamwachia nyumba. Akiwa kazini akapigiwa na majirani wakimuuliza kama anahama nyumba. Alipoulizwa kwa nini, akaambiwa wanawake wawili wamebeba vitu kutoka ndani kwako na wanaondoka na pikipiki. Nasi amekana kuhusika na wizi na kusema Mwangi ni mpenzi wake na alimpa vitu hivyo kwa mapenzi yake. Ameachiwa kwa dhamana na kesi itaendelea tena Februari 24. Mimi naitwa Sigifridi Kiawiki. Kwako wewe nini ambacho nakiona ama nini comment yako kutokana na hichi ambacho kinazungumzwa kutoka kwenye mitandao ya kijamii kutokea pale nchini Kenya? Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV.